Ni tafsiri ya jumla ya maskini. In short, ni mtu ambaye hawezi kujikimu kwa mahitaji ya msingi pamoja na kuyakimu wale wenzake wanaomtegemea. Sio kusema kuniambia, mimi naweza kujilisha, mimi naweza kula, what about your wife, what about your kids, what about your relatives? Alafu nyingine ni kwamba endapo una kipato ambacho leo kikizuiliwa, huna kingine. Maandiko yamesema katika Kumbukumbu ya Torati, mpe ujira wake haraka, kwa sababu ameutumainia huo, kwa maana ni masikini kweli kweli. Hebu tuone. Hiyo ni tafsiri ya Biblia ambayo iko so deep. Maana kuna watu ambao wakajua, kwa sababu nalipwa milioni 3 basi mimi ni tajiri. Who told you? As long as ni kipato ambacho unakitegemea kikizuiliwa leo, huna kingine, you are poor. You are a poor person. Na angalia, mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini. Ni masikini. Kwa nini masikini? Moyo wake umetumainia huo nini? Ujira. Neno ujira ni mshahara. Moyo wake unatumainia, kwa sababu moyo wake unatumainia huo mshahara peke yake, Biblia inamtaja ni masikini. Haya, wale walimu, listen, usilizike na kipato cha ajira kama una chanzo kingine. Na wala Biblia haijawahi kusema nendeni mkafanye kazi za kuajiriwa. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu katika Biblia waliofanya kazi ya kuajiriwa waliitwa watumwa. Unafundisha uasi? Hapana, unafundisha biashara. Unakuta mtu ni mwalimu, sijasema msifundishe, lakini ninachokitaka kufundisha hapa ni kwamba lazima uwe na mlango mwingine. Na ndio maana mnanyanyasika hata ofisini kwenu, kwa sababu bosi wako anajua for sure huna kazi nyingine. Anakoroma anavyojisikia. Bosi anamheshimu sana mtu ambaye ana kipato kingine, anaongea naye kwa adabu. Mtu ananiambia, mtumishi, tusifanye kazi. Nataka watu wafanye kazi kwa sababu wanatoa huduma ya jamii, sio kwa sababu wanatafuta utajiri. Hakuna utajiri huko. Kama ukimwona tajiri ametajirika, mwizi mkubwa, fisadi namba 4. Hakuna tajiri huko kwenye mshahara, hayupo. Hayupo. Yaani unasubiri ukapange foleni mwisho wa mwezi. Hapa katikati umekumbana na vitu vingapi hapa? Mshahara huo uweke akiba. Listen, sikufumbii macho wewe uli hapa na unanitazama. Wewe ni masikini, unahitaji ujifunze wewe tajiri. Nataka watu mfanye kazi za kuajiriwa kwenye jamii na kwa serikali kusaidia jamii. Yaani ni obi. Naenda kufundisha mimi, napenda watu wajue hesabu. Napenda kufundisha, inataka watu wajue lugha. Napenda kufundisha, nataka watu wajue hivi. Napenda kufundisha, nataka watu wajue ujasiriamali. Yaani unaenda kama obi, sio kutafutia hapo utajiri. No. No, hamna kitu kama hicho. Yaani unaenda kwa sababu unakuwa daktari kwa sababu nikiona watu wameumia, wamepata ajali najisikia vibaya. Kwa hiyo unaenda kutibu kwa sababu ni hobi yangu ya udaktari. Na ndio maana lazima ufanye kazi ambayo una hobi nayo, sio kwa sababu ulipwe. Je, turudi kwenye swali letu la msingi. Mungu alikusudia watu wa maskini? Maana kuna watu wanatetea umaskini na wanaongoza kutetea umaskini ni pastors, watumishi wa Mungu. Wakwamba usiende kanisa lolote wanaongelea hela. Yaani kauli inanikera, najua niko rombo nimfinye mtu, nimfinyilie. Usiende kanisa wanaongelea hela, usiende kanisa wanaongelea hela. Ni Freemason wanaongelea, wamuongelea Yesu Kristo na msalaba wake, wamuongelea Yesu Kristo na msalaba wake. Haleluya. Na muumini ame anainuka hivi, hana nauli ya kwenda nyumbani. Amen. Kuna pastor mmoja mimi nishakumuuliza, mimi ukiniuliza kitu cha kijinga na mimi nakuuliza la kijinga. Akaniambia, Mtalemwa, kwani lazima muongelee hela ndio hela zije? Na mimi namwambia, kwani uongelee mapepo ndio yatoke? Mbona mnapiga kelele juu ya majini, mapepo ndio yanatoka? Na hata mimi nipige kelele juu ya hela ili iingie ndani ya imani za watu na wenyewe ili wapokee. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Imani juu ya kutoa pepo inakuja kwa maneno yanayozungumzia kutoa pepo. Imani juu ya wokovu inakuja kwa maneno ya wokovu. Hata imani juu ya mafanikio itakuja kwa maneno ya mafanikio. So we must teach. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati 15. Je, kusudio la msingi la Mungu alikusudia watu wa maskini? Kumbukumbu la Torati. Lakini hawatakuwapo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 4 anasema hivi, lengo la mwanzo la Mungu anasema hata kuwako masikini. Unaweza kujiuliza umetoka wapi? Rudisha mstari wa 4. Lakini hawatakuwako masikini kwenu, Na Biblia haijasema maskini mmoja, anaosema kwa wingi, which means hataki. Lakini hawatakuwapo masikini kwenu, hataki kuona maskini, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Nani anaongea hapa? Mungu. Anamwambia nani? Musa. Musa aambia watu gani? Wanaisraeli. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba vyote? Mungu. Anasemaje? Hataki masikini. Alafu pastor wako anakuambia masikini ni sawa. Na mstari wa 5 tuone masikini wanakujaje katika nchi. Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ndio ile nilikuwa nasema hivi, umasikini unaanza kwa uvivu. Kinyume cha bidii ni uvivu. Na nisikilize wa Tanzania, nisikilize. Anasema hivi, kusudi la Mungu pasiwepo na masikini kwenu. Na anasema masikini ili asiwepo, msio wavivu. Ona kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Mahali panapotajwa bidii, ujue anamaanisha usiwe mvivu. Uvivu ndio umewafanya mko hivi. Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yote ni kuagizayo leo kuyafanya. Kwa mantiki nyingine mafundisho yangu, kwa mantiki nyingine maelekezo yangu, kwa mantiki nyingine ishara nitakazokuelekeza, nitakayowaagiza, myasikilize kwa bidii. Mkisikiliza kwa bidii hata kuwapo maskini. Lakini kama hamna bidii, lakini kama ni wavivu, hamtaki kujifunza, hamtaki kufuata njia zangu, kitakachowapata ni mstari wa 6. Ona, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nao utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe nao. Kama akiwapo mtu masikini. Na tujiulize, Biblia inasema si nakusudia. Are you listening to me? Hey, hey, hey. Biblia inasema nakusudia siwepo nini? Alafu mstari wa 7 inasema kama akiwapo masikini, katoka wapi? Jibu ni rahisi, katoka katika ule mstari unaosema mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii.